Masomo salama. Nasema Mungu awabariki sana, muendelee hivi, mtalipa msipozimia mioyo yenu. Mgeni rasmi, uchache wa wanafunzi katika vyuo vyetu bado ni tatizo. Tatizo si kwa sababu hakuna watumishi ambao wanaweza kuja kusoma, bali ni msukumo kutoka makanisani ambao ni mdogo au hakuna kabisa. Tunaomba jambo hili pia ulichukue wewe kama mkuu wa idara ya elimu ya theolojia kwa ajili ya kutilia msukumo wa makanisa yetu kusomesha watumishi wanaowatumikia. Tunaendelea kusisitiza kwamba kama elimu ya Biblia ni muhimu, viongozi wasitishe kuendelea kuweka wakfu na kuruhusu watumishi ambao hawajaenda shule kuendelea huduma. Jambo hili ni la kiroho pia. Namba mbili, jambo la pili, utolewe muda wa mwisho kwa watumishi ambao hawajaenda shule katika kanisa la FPCT wao wameenda shule. Baada ya hapo hatua nyinginezo zichukuliwe. Namba tatu, watumishi wanaokuja chuoni makanisa yao yahusike kuwasaidia kulipa ada na mahitaji mengine ya nyumbani ili watumishi hao waendelee kusoma bila kuhangaisha familia zao. Tunaamini kwamba mambo haya yakisimamiwa vizuri tutasaidia ufanisi katika uendeshaji wa vyuo.
Vyuo vyetu sisi hatuna msaada kutoka nje. Sisi tunategemea sadaka ya washirika na tunategemea vitu vingine, miradi midogo midogo ambayo inaweza kutusaidia katika kuendesha chuo. Kwa hiyo niseme katika haya majimbo jamani, hii chuo ni chenu wazee. Hiki chuo ni chenu, si cha kwangu. Mnasomesha watu wenu na ni wajibu wenu, kwa sababu tunataka kupata wachungaji na viongozi wa makanisa ambao wanaenda na wakati wa sasa. Kuna mafundisho mengi sana yamejitokeza kwenye maredio, kwenye runinga. Upentekoste tulio nao sio kama ule tulioanza nao miaka ya dini hii imekuja mwaka gani hapa? 32. Huko tofauti kabisa. Ninazungumzia nchi yetu. Upentekoste ni tofauti kabisa. Tukiendelea kukaa na ule wa miaka 32 tutakuwa tumechemsha. Kwa hiyo ni wajibu wenu nyinyi wachungaji, wajibu wenu nyinyi maaskofu kuhakikisha chuo hiki kinatunzwa na mnaleta watu wanasomeshwa hapa. Watu wasome hapa, watu wafunzwe hapa na wasiende mahali pengine popote isipokuwa kama kuna mambo ambayo hayako hapa. Mungu atakwenda kuwabariki. Kwa wahitimu niwapongezeni sana mnapohitimu. Hongereni sana, mmemaliza. Nimeona kwamba wapo wakina mama wachungaji, wapo wakina mama wengine. Jambo hilo ni zuri sana. Miaka ya nyuma ukimwona mwanamama katika chuo cha Biblia watu wanajiuliza, na huyu ni nani? Anakuja kufanya nini baada ya hapo? Lakini sasa hivi uelewa huo mbaya haupo. Sasa hivi tuna kina mama ambao ni wachungaji, si ndio? Kwa hiyo hii ni hatua kubwa. Endeleeni kuwatuma katika vyuo vya Biblia ili wajifunze neno la Mungu, wapate kutunza makanisa.